Kwa nini amechelewa kurudi? Atakuja kunitambua. Mimi ni nani? Mimi ni mama wa kuyeyusha. Nadia.
Dai shangazi.
Nadia, unaweza kuniambia kwa nini umechelewa kurudi?
Shangazi, mbona mimi sijachelewa kurudi?
Shusha ndoo. Nimesema shusha ndoo. Mimi ni mama wa kuyeyusha. Nadia.
Dai shangazi.
Natoka mara moja kisha umepika viazi.
Sawa shangazi. Yaani shangazi mwenyewe kila siku viazi, kati tumelima na mpunga. Hapana, kwa kweli hali yake huyu. Sijui kama atawezekana.
Habari yako?
Salama madamu, habari?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Karibu tuketi.
Asante sana.
Ah, Dela, karibu. Basi mdogo wangu, nikusaidie hata begi.
Usishike begi langu.
Mdogo wangu, nimekukumbuka.
Hebu nipishe huko wewe.
Ngoja nilete vitu madam, tuketi mara moja tuongee.
Kwa vyovyote nitafanya Nadia aolewe na Mandevu.
Madam, kipi kikuwazishacho?
Hamna kitu.
Karibu keti.
Asante, nimekaribia.
Karibu sana.
Asante. Mandevu, hongera. Naona mifugo yako imependeza.
Namshukuru Mungu, Mungu anazidi kubariki.
Mandevu, Mungu amekujalia uchumi. Una michikichi, una mashamba, una mifugo. Unasubiria nini kuoa?
Bado sijapata anayenifaa na wahenga walisema kosea yote ili usikosee kuoa.
Leo tamkomesha Nadia. Leo namkomesha, anajifanya ataona leo.
Acha kuhangaika, mimi na kifaa kinachokufaa.
Unamwongelea Dela?
Sio Dela. Anaitwa Nadia. Siku moja uje nyumbani muone.
Sawa, ngoja nipange ratiba zangu vizuri, nikipata nafasi siku moja nitakutembelea.
Kwa vyovyote nitafanya Nadia aolewe na Mandevu.
Mandevu, natoka mara moja.
Asante kwa kunitembelea na Mungu akubariki.